Haleluya, haleluya, haleluya! Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu kwa jina takatifu la Yesu. Ni Pastor Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika Prayer Zone siku ya leo, siku ya Jumatano, na tumshukuru Mungu tunapokwenda kuanza kipindi chetu. Wewe ni mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako, maana ni za milele. Karibu useme pamoja nasi, zungumza na mpendwa wangu huyu ambaye anatufuatilia sahihi, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, karibu yatwae yaliyo ya Kristo na utupashe habari. Sema na watumishi wako, tunasikia, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa, na siku ya leo ujumbe wetu unasema yote yanawezekana kwake aaminie. Ukiamini yote yanawezekana. Ukimwamini Kristo Yesu yote yanawezekana. Leo tutakuwa na kisa cha mtu mmoja anaitwa Yairo, ambaye yeye alimwamini Yesu Kristo na yale yaliyokuwa yanaonekana hayawezekani yalionekana kuwezekana. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 8 na ule mstari wa 40. Tutasoma ule mstari wa 40. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 8, tutaanza ule mstari wa 40. Labda turudi nyuma kidogo, tuanze mstari ule, Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 45. Maandiko yanasema, lakini tuanzie mstari wa 49. Maandiko yanasema, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu mmoja kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, amelala usingizi. Wakamcheka sana, maana walijua kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia. Mpendwa wangu, habari hii inaeleza habari ya mkuu mmoja wa sinagogi, jina lake anaitwa Yairo. Habari hii imeandikwa na mwinjili Luka, yeye ambaye alikuwa kwa taaluma yake ni daktari. Luka alikuwa anaandika habari hizi akizikusanya kutoka kwa wale waliokuwa mashahidi kwa Kristo. Kwa alikuwa ameziandika hizi habari na lengo lake alikuwa anamwandikia Theofilo, mkuu mmoja nyakati zile. Alikuwa anaandika kwamba Theofilo, umemwamini huyu Yesu ili upate kujua kwamba haya yote niliyokuandikia ni kweli, basi ninakutumia waraka huu ili ujue kwamba hayo unayoyamini ni yana uthibitisho. Injili hii ya Luka iliandikwa mnamo mwaka wa 59 mpaka 65 hapo katikati. Luka anaandika kisa hiki cha mkuu mmoja wa sinagogi. Mpendwa mtazamaji wangu, kuna tofauti kati ya hekalu na sinagogi. Tunapozungumzia hekalu, hili ulikuwa ni mwendelezo wa lile hema ambalo wana wa Israeli walipewa jangwani, Ambalo hilo hema lilikuwa na sehemu ya makutano, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Ili hema lilikuwa linahamishwa, lakini baadaye Daudi akaona si vema Mungu aendelee kukaa kwenye hema, akaamua kujenga hekalu, lakini kwa muundo ule ule wa hema la jangwani. Hapa hekaluni ndipo watu walikuwa wanaleta wanyama, wanatoa dhabihu, kuna madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, kuna makuhani, kuna Walawi, na huduma zote za kiibada zilikuwa zinafanyika kwenye hekalu. Hilo ni hekalu. Lakini sinagogi hili lilikuwa ni jengo la kawaida ambalo ndani yake walijifunzia Torati. Walikaa hapo kufundishwa, na hapo hapakuwa na makuhani wala hapakuwa panatolewa sadaka za kuteketezwa. Watu walikaa kwenye masinagogi kwa ajili ya kujifunza. Kwa sinagogi sio hekalu. Kuna tofauti kati ya sinagogi na hekalu. Hekalu kuna makuhani, ni mahali pa kutolea sadaka, na hekalu lilikuwa ni moja, lakini masinagogi kila mahali yalijengwa kwa lengo la watu kujifunza Torati, watu kujifunza neno la Mungu. Sasa mkuu mmoja wa sinagogi, mtu huyu jina lake anaitwa Yairo. Yairo alibahatika kuwa na mtoto wa kike, na kama wengi wanavyosema mtoto wa kike ni wa baba. Katoto haka kakaanza kuugua. Katoto haka kakaanza kuugua. Ukisoma mstari wa 41, Biblia inasema na tazama mtu mmoja akaja jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa. Haleluya! Ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Alipokuwa akienda makutano alimsonga. Yairo yeye ameenda kwa sababu ya shida na tabu aliyo nayo, na kwa sababu Yairo haikuwa mara yake ya kwanza kumuona Yesu Kristo, maana Yesu Kristo hata huduma yake alipoanza kusoma aliingia kwenye sinagogi, hakuingia kwenye hekalu. Alianza kwenye sinagogi, ndipo alipofungua kile kitabu na kusoma, Roho wa Mungu yu juu yangu. Yairo kama mkuu wa sinagogi alikuwa amejua, maana walishangaa kufundisha kwake, ufundishaji wake ulikuwa na mamlaka, kwa alitambua mamlaka ya Yesu. Nisikilize mpendwa mtazamaji wangu, mtu yeyote ambaye anataka kupokea kutoka kwa Mungu lazima atambue mamlaka. Unapotaka kupokea kutoka kwa Bwana Yesu lazima utambue mamlaka. Alitambua mamlaka, aliamini, alijua ya kwamba huyu Yesu anaweza. Akajibeba mzima mzima, akamwacha mtoto wake, akamwambia Bwana, akaanguka miguuni pake, akamwambia Bwana, binti yangu yu katika hali ya kufa, ni binti yangu wa pekee, yu katika hali ya kufa. Naomba Bwana uje umuone mtoto wangu, uweze kumponya kama ulivyomponya aliyepindana hekaluni, kama ulivyoponya kwenye masinagogi. Na mwanangu naye anahitaji msaada, anahitaji msaada wako Yesu. Yesu, naomba uje nyumbani kwangu. Yesu aliingiwa na huruma, akaanza safari kuelekea kwa Yairo. Wako njiani wanatembea, yako matukio yalitokea, lakini sio lengo langu kuyahubiri leo. Wanatembea wanaenda kwa Yairo. Biblia inasema wakiwa njiani wakatokea watu kutoka nyumbani kwa Yairo. Watu hawa wakamwambia, usimsumbue mwalimu, usimsumbue Yesu Kristo kuja. Yesu ana mambo mengi ya kufanya, Yesu ana safari nyingi za Injili. Kwa hiyo Yairo mkuu wa sinagogi, usimsumbue mwalimu, maana binti yako amekwisha kufa, binti yako amekwisha kukata roho. Huyu Yesu uliyekwenda kumuita ni Yesu ambaye anaweza kuponya, ni Yesu ambaye anaweza kukomesha homa, lakini hali aliyofikia binti yako ni critical. Hali aliyofikia binti yako ni haiwezekani, maana amekwisha kufa. Mwache Yesu aende, mwache Yesu aendelee na mambo mengine. Nisikilize mpendwa mtazamaji wangu, yamkini umefikia hatua fulani ambayo akili na watu wanaokuzunguka wamekwambia kwa hali uliofikia leo mtoto wako amekwisha kufa.
Kwa hali uliofikia sasa, usimsumbue Yesu. Kwa umri uliofikia sasa, acha tena kuomba habari ya kuolewa. Kwa umri uliofikia sasa, acha tena kuomba kwa habari ya ufaulu wa masomo. Kwa hapa ulipofikia sasa, you just surrender, maana hali uliofikia usimsumbue Yesu Kristo. Kwa hali uliofikia ni hali mbaya, ni hali ambayo haiwezekani. Is a point of no return, is a point of no return. Kwa afya ulio nayo ni point of no return. You have to wait your day of dying. Subiri siku yako ya kufa, usimsumbue Yesu. Nisikilize leo, iko habari njema kwa wote ambao wawe ni watu, yawe ni mawazo yako, yawe ni mazingira yamekwambia usimsumbue mwalimu. Nataka nikwambie leo Yesu yuko, leo Yesu anabisha, leo Yesu anazungumza tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Maandiko yanasema Yesu hakumwacha Yairo aseme, yeye mwenyewe akamwambia Yairo, amini tu, amini tu, amini tu. Akamwambia amini tu. Haleluya! Yes, Holy Spirit. Akamwambia amini tu. Thank you Jesus. Mstari wa 50, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Yesu anamwambia Yairo, usiwe na hofu, my Lord my God, pamoja na hayo ulioambiwa, pamoja na hayo masikio uliosikia, lakini usiwe na hofu. Umeambiwa mtoto wako ambao umemwacha yuko hai, umekuja kwa Yesu Kristo, ndipo mtoto wako akafa. Nisikilize vizuri mpendwa wangu, kuna mazingira ambayo unapojaribu kwenda kwa Mungu kuyaombea ndo hali inabadilika. Unajaribu kumwombea mtoto wako abadilike, unajaribu kumwombea mumeo abadilike, lakini vile unavyomwombea ndo anabadilika vibaya zaidi, ndo anakuwa vibaya zaidi. Unapojaribu kuombea masomo yako, unapojaribu kuombea biashara yako, ndo unashangaa mambo yanakuwa vibaya zaidi. Nisikilize, ni kawaida kama umepata homa kidogo na ukaamua kwenda kunywa dawa, uwe na uhakika ya kwamba kuna kipindi ambacho tunasema dawa inafanya kazi. Dawa ikianza kufanya kazi, ugonjwa kama ni wa malaria, unaona sasa ndo unakuwa kama unataka kukuua, unaona kana kwamba hali ndio inakuwa zidi kuwa mbaya. Lakini nataka nikwambie, unapaswa kuendelea kuamini. Ndipo Yesu anasema amini tu. Kuna kipindi cha kiroho ambacho dawa inaanza kufanya kazi. Dawa ikianza kufanya kazi, mazingira yanaonekana kuwa ni mabaya. Hayo mazingira mabaya ni ya mfamaji, haachi kutapatapa, ni adui anatapatapa. Ukiomba unaona hali mbaya zaidi, ongeza maombi zaidi. Unapoomba unaona hali mbaya zaidi, ongeza maombi zaidi. Uwe na uhakika ni swala la muda tu, utamwona Yesu akitembea juu ya maji, utamwona Yesu akiponya, utamwona Yesu akifufua. Na leo Yesu atakutembelea, na leo Yesu atakuponya, na leo Yesu atakugusa kwa mguso wa tofauti, maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ninaiona nguvu ya Mungu ikitembea, ninauona uwezo wa Bwana ukitenda kazi. Hautabaki kama ulivyo katika jina la Yesu. Yesu akamwambia Yairo, ni kweli umesikia, lakini usiwe na hofu, wewe amini tu, wewe amini tu, na mtoto wako ataponywa, na mtoto wako ataponywa. Hali ulionayo, mazingira ulionayo, ugumu ulio nao, yes Lord, yes Lord, yes Lord, roko rabayandereboko, kwa namna yoyote ambayo uko nayo, jambo lolote ulilolikatia tamaa, ninampenda Mungu kwa sababu anasema onjeni muone, onjeni muone.
Leo unaposikia neno hili, ambatana na hili neno, kuwa na imani, amini mamlaka ya Yesu Kristo. Na ukiamini mamlaka ya Yesu Kristo, hiyo hali ya kufa ambayo uliambiwa, hayo mazingira ya mauti ambayo umeambiwa, leo ndio siku ile ambayo utamuona Bwana. Leo ndio siku ile ambayo utakiri kama Ayubu alivyosema, nilikuwa na kusikia kwa masikio, lakini sasa macho yangu yanakuona. Yesu akamwambia, huna sababu ya kuajibu. Rama sakarabo, huna sababu ya kuajibu. Yairo, wewe amini tu. Nisikilize mtu wa Mungu, unapoamua kumlingana Bwana na mambo yanakuwa mabaya zaidi. Unapoamua kutembea kumfuata Yesu na mawimbi ndo yanazidi, usiogope, usiogope, wewe amini tu, wewe amini tu. Mambo yanakuwa mabaya, mambo yanakuwa hovyo hovyo, shagara bagara, varangati, vurumai, kimbunga, wewe amini tu, wewe amini tu, usikatishwe tamaa. Yesu ni mwamba, Yesu ni ngome imara, Yesu ni msaada wa karibu. Jina lake ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Wewe amini tu. Kwa nini wanakuja hawa watu wanamwambia mtoto wako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu? Kwa nini mawazo ya kutaka kumsumbua mwalimu? Kwa nini mawazo ya kwamba mwache Yesu aendelee na shughuli anakuja? Ni kwa sababu yanataka kuzoofisha imani. Imani yako ndo kibebeo cha muujiza wako. Imani yako ndo mikono ya kuchukulia miujiza yako. Yesu akamwambia Yairo, usiwe na hofu, wewe amini tu. Kwa nini? Hofu, mashaka inazuia uwezo wa malaika kukusaidia. Unapokuwa na mashaka, unapokuwa na hofu, ni kana kwamba unazuia uwezo wa nguvu za Mungu kuja kukusaidia. Mungu si Mungu wa waoga. Aliwaambia watu wa Gideoni, yeyote mwenye hofu, yeyote mwenye moyo wa kutetema arudi nyumbani kwake. Huku kwa Mungu tunakwenda kwa ujasiri, tunakwenda kwa imani. Hata kama unaona mazingira hayaendi na ulivyokuwa unawaza, bado tunaamini tu, bado tunatumaini tu, bado tunamtegemea tu, bado tunasonga mbele tu, bado tunamtumikia tu. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, hajawahi kumwacha mwenye haki wake aibike. Kila amwaminie hata aibika. Hutaaibika mama yangu, hutaaibika mchungaji, hautaaibika baba askofu, hautaaibika pamoja na mazingira unayoyapitia. Lakini nataka nikwambie hautaaibika, maana kila amwaminie hata tahayarika. Sitatahayarika, sitaaibika, niko na Yesu. Yairo akaambiwa usiwe na shaka, usiwe na hofu, wewe amini tu, wewe amini tu, usiwe na hofu Yairo. Basi wakaendelea kutembea. Oh, haleluya! Wakafika nyumbani, wakakuta tayari msiba umefika. Hata baba wa mtoto hajatangaza msiba, tayari kuna watu wapo wameshafika, wameanza maombolezo. Watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, amelala usingizi. What a wonderful ways! Ndio uzuri wa kuwa na Yesu. Hata hali inapokuwa mbaya, hata hali inapokuwa ya kutisha, hata hali inapokuwa ya kuhuzunisha, lakini bado Yesu Kristo yeye yupo kusaidia, yeye yupo kutia moyo. Anasema mtoto hakufa, amelala usingizi. Watu wakamcheka. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, masuala ya imani ni masuala ambayo unatakiwa ufike hatua uchekwe, uonekane umechizika. Kama hujafikia hatua ya kumwamini Mungu mpaka ndugu zako wakuone chizi, hujafikia hatua ya kuamini. Hatua ya kuamini mpaka watu wanakuona kichaa, Watu wanakuona hazimo, wanamwona Yesu kama amechanganyikiwa. Anasema mtoto hakufa, amelala usingizi. Wamejua, wanamwangalia, wanasema huyu kijana miaka 30 na kitu anajiona mjuaji. Tupo wazee, tumezika wengi, tunafahamu anavyokufa. Mtu amebadilika kabisa rangi, mtu hapumui, alafu anasema amelala. Wakamcheka. Haleluya, haleluya. Oh, thank you Holy Spirit. Ninataka nikwambie, ninayo habari njema kwenye prayer zone ya leo ya kwamba hao wanaokucheka acha wacheke, maana kwa kicheko hicho hicho wanachocheka ndipo baada ya muda mchache watashikwa na mshangao, watashikwa na mshangao. Rakatabayandoria ha, watashikwa na mshangao. Yes Lord, yes Lord. Ha, hawajakuona ukitoka nje siku nyingi, hawajakuona mambo yako yakiwa yakibadilika siku nyingi, lakini huu ndio wakati, huu ndio wakati, mwezi huu wa 8, huu ndio wakati ambao Bwana anakwenda kukushangaza. Mwezi huu wa 8 ukiwa mwanzoni mwanzoni, rikobo ya karabo, ndio Bwana anakwenda kukushangaza. Ninashuhudiwa Bwana anakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Bwana anakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mguso unaoguswa nao leo ni mguso wa tofauti katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Wote waliokucheka kwamba umepotea, wote waliokucheka kwamba na tuone sasa, wote ambao wamecheka kwamba na tuone atakavyoangamia, watakuona ukiwa hai, watakuona ukiwa unatembea. Ndivyo iliwatokea hawa watu waliokuwa wamemcheka Yesu Kristo. Yesu aliposema ya kwamba hajafa amelala usingizi, wakamcheka sana. Baada ya kicheko, Yesu hakujali kicheko chao, akawachukua watu wasio na hofu, akamchukua Yakobo na Yohana, akaingia nao mpaka mahali alipolala mtoto. Biblia inasema akamshika mtoto mkono, akamkuta mtoto amelala hapumui, lakini akamshika mkono. Aliposhika mkono, akapaza sauti akasema, kijana inuka, kijana inuka. Maandiko anasema roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Haleluya. This month, huu mwezi wa 8 ni mwezi wa urejesho, ni mwezi wa urejesho. Huu mwezi wa 8 ni mwezi wa miujiza mikubwa, miujiza mikubwa ya ajabu. Biblia inasema ya kwamba kijana aliyekuwa amekufa, mtoto aliyekuwa amekufa miaka 12, amelala hapumui, watu wanaomboleza nje, watu wanalia nje, lakini Yesu amemwambia baba yake, usiogope, wewe amini tu. Amekwenda amemkuta amekufa. Yesu anapofika anamshika mkono, anamwambia kijana, nakwambia inuka. Maandiko anasema roho yake ikamrejea. Haleluya, roho yake ikamrejea, na roho yake ilipomrejea yule kijana aliyekuwa amekufa akainuka, akainuka. Nipo ninamhubiri Yesu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sijui ni kitu gani kimekufa kwenye maisha yako, sijui ni jambo gani limekufa kwenye maisha yako, lakini kwa mamlaka ile ile ambayo Yesu Kristo alituachia akisema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, kwa mamlaka ile ile niliyoipewa na Yesu Kristo kwa kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ile ile niliyopewa kwa kuwekewa mikono na wazee, ninatamka ya kwamba jambo lolote ambalo limekufa kwenye maisha yako, jambo lolote ambalo limekufa kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushika mkono katika ulimwengu wa roho, ninakwambia inuka. Oh, hallelujah. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Inuka kwa jina la Yesu Kristo, kwenye hiyo wheelchair, kwenye hiyo wheelchair, kwenye hicho kiti cha matairi. Inuka, inuka, inuka. Yes. Yes, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako, ninakiinua tena, na roho yako inakurejea, na roho yako inakurejea. Niko hapa, yote yanawezekana kwake yeye aminie. Yanawezekana, yanawezekana.
Na nataka nikwambie tu mpendwa mtazamaji, ili uone maajabu ya Mungu, ili uone matendo makuu ya Mungu, ni lazima ufanye kazi na Mungu, ufanye kazi pamoja na Mungu. Katika kufanya kazi kwangu pamoja na Mungu, nimeyaona maajabu. Ninaona maajabu. Ananishuhudia dada mmoja ambaye alikuwa na vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimemla, vimefikia mpaka stage ya mwisho ya hatari. Wameenda kwa daktari na ndugu zake. Baada ya kipimo, daktari anawaambia ndugu zake, mwambieni mgonjwa akae pembeni. Oh, daktari akiwaambia ndugu zako ukae pembeni, aha, hiyo ni hatari. Yule dada ananiambia hakukaa mbali, akakaa karibu na dirisha la daktari. Daktari anawaambia wale ndugu, anasema ndugu yenu kwa hali hii mliofikia, kwa hali hii ambayo ndugu yenu amefikia ni hali mbaya, hawezi kupona, ni hali mbaya ya kufa, yupo katika hali ya kufa, hawezekani kupona. Sikiliza, kumbe na yeye yuko dirishani anasikia, lakini katika kusikia hayo anajua ndani ana Mungu. Akalikumbuka neno la Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote. Akasikia maneno ya daktari na akakumbushwa neno la Mungu, akaamua kuliamini neno la Mungu ya kwamba hata kama daktari amesema ya kwamba vidonda vimefikia hatua kubwa, hii ni kweli, lakini mimi namwamini Mungu na neno lake. Ndiyo nataka nizungumze na wewe leo. Maneno yote uliyoambiwa na watu kwamba wewe ni poyoyo, kwamba wewe hauwezi, kwamba wewe ni pimbi, kwamba wewe maisha yako yatakuwa hovyo kwa sababu ya historia ya wazazi, kwa sababu ya historia ya ukoo, kwa sababu ya historia ya kabila, kwa sababu ya historia ya mahali ulipozaliwa. Nisikilize leo, nisikilize leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maneno ya watu ni mengi, lakini leo liamini neno la Bwana. Chochote ambacho kimekufa kwenye maisha yako, kama Bwana wa majeshi aishivyo, leo ni siku ya kuinuliwa. Yule dada aka baada ya kutoka pale akajua kabisa, lakini akaendelea kuliamini neno la Mungu. Akaenda kwa daktari mwingine yeye mwenyewe, akamwambia daktari, usinifiche, naomba unipige tena, uniangalie, piga, nipime tena uangalie. Daktari akatumia vifaa bora zaidi, akampima, akamwambia kwa kweli hali yako ni mbaya, hali yako ni mbaya, kama ulivyoambiwa mara ya kwanza huwezi ukaishi. Ndipo dada akasema ninamgeukia sasa Bwana. Yule mama akasema ninamgeukia sasa Bwana. Akamgeukia Mungu, akaenda madhabahuni kwa Bwana, akaanza kumlilia Bwana. Alipofika, la kwanza kuambiwa ni kufunga. Sasa mtu mwenye vidonda vya tumbo anapofunga, na akaambiwa unafunga siku saba, siku saba za kufunga. Akaingia kwenye mfungo siku saba. Baada ya siku saba, masaa 12, na vidonda vyake vya tumbo na maumivu yote aliyokuwa nayo, vidonda havikuonekana tena, uponyaji ukaachiliwa. Nazungumzia habari ya kuwa na imani kama kichaa, imani ambayo watu wengine wote wanapinga. Wewe ukienda kwa imani, yote yanawezekana kwake aminie, yote yanawezekana kwake aminie. Leo ninainua imani yako, ninaushika mkono wako kuinua imani yako tena, imani yako ambalo uliokuwa umekatia tamaa, hilo jambo ulilokuwa umelikatia tamaa, hilo jambo uliloona haliwezekani kabisa, hiyo hali uliyoona kwamba wewe utakufa nayo, nataka nikwambie, kwa maana hii mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi zaweza kuvunjika. Kwenye prayer zone ya leo, prayer zone ya leo ni siku ambayo kazi za Ibilisi zinavunjika. Yes Lord, kazi za Ibilisi zinavunjika katika jina la Yesu. Hiyo kazi ya Ibilisi aliyoweka kwenye maisha yako ya kujikojolea kitandani, umejaribu kuacha, umeshindwa, umejaribu kila namna, umeshindwa. Leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana anakufungua, Bwana anakufungua, Bwana anakufungua, msiba wako unaondolewa. Maana Yesu alidhihirishwa kuponya magonjwa na udhaifu. Kuna kuponywa magonjwa, lakini kuna udhaifu. Udhaifu wowote Ambao umekuwa nao kwenye maisha yako, udhaifu wowote ambao umekusumbua kwenye maisha yako, leo Yesu mtenda muujiza yuko hapo nyumbani kwako, yuko hapo nyumbani kwako, yuko hapo kupitia televisheni, yuko hapo kupitia kwenye simu yako unapotutazama, yuko hapo, yuko hapo, yuko hapo, in Jesus mighty name, yuko hapo, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Thank you Holy Spirit. Kila hali yoyote ile ambayo kwako ulianza kuikubali, ulianza kuiatamia, ulianza kusema mimi basi kwa hiki kisukari, hiki kisukari sasa ni cha kwangu, hiki kisukari sasa hakiwezi kupona, hii kansa haiwezi kupona, hii hali umekuwa na hali ambayo sasa umeanza kusema sasa mimi siombi tena kwa ajili ya jambo hili. Oh, ni sawa na wale ambao walisema usimsumbue mwalimu, binti yako amekwisha kufa. Lakini leo nataka nikwambie yale mambo magumu yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Yesu Kristo anawezekana, kwa Yesu Kristo anawezekana, kwa Yesu Kristo yanawezekana, na leo kwako yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kama ilivyo ada, ni wakati wetu wa kupokea simu yako, ni wakati wetu wa kupokea.